Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, Septemba 21, 2023, bado tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo, bado tunaendelea kusogezea yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri katika anga la kimichezo ndani na nje ya mipaka Tanzania. PMTV sisi zote tunakusogezea. Lakini leo tupo wapi? Leo tupo Uhuru Stadium, huku tumekuja kushuhudia vinavyo kandanda kali. Mnyama Simba Sports Club siku hii leo anaingia dimbani dhidi ya Coastal Union, wakienda kuindana vikali. Ni mchezo wa ligi 2023 Tanzania Bara. Kipi ambacho kitaenda kujiri, kipi ambacho kitaenda kutokea? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea hapa. Tukianza kukusogezea matukio yote yale ambayo yanajiri muda huu ambapo mechi bado ikienda kusubiriwa kuanza majira ya saa 10, ni muda mchache tu kuelekea hivi sasa, lakini hali ni kama unavyoweza kuiona nyuma yangu, pembeni, kushoto, kulia, kote mashabiki wametawala. Ni nyekundu na nyeupe ambayo imetawala hapa uwanja wa Uhuru, huku ambapo wakiwa wamesubiri kwa hamu kubwa kwenda kumshuhudia mnyama mkali Simba Sports Club katika mchezo wake huu wa leo. Matumaini ya wengi na yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa ni kwenda kuchukua pointi 3 kutoka mikononi mwao Coastal Union. Je, kitawezekana? Una lipi ambalo kulizungumza kuelekea mchezo huu? Dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kufahamu yapi ambayo unatarajia kwenda kuyaona katika mchezo huu. Jina langu ni Kaina, utanipata kama _KainaTZ kule Instagram, lakini pia PMTV tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter kama PMTVTZ. YouTube pia PMTVTZ, subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi sisi tunakusogezea yale yote ya kimichezo yanayojiri kila siku. Salia nasi PMTV, shukran. Tunazungumza na mashabiki wa Simba, tunazungumza na waandalizi wa mchezo huu wa leo, Simba dhidi ya Coastal Union. Lipi ambalo wanalitarajia, lipi ambalo wamejiandaa nalo? Mambo vipi?
Safi dada, hali vipi?
Uko poa?
Niko fresh.
Naona mapema tu.
Asubuhi tu.
Wanyama mna jambo lenu.
Mnyama mwingi, yani tuna jambo tena kubwa sio dogo. Maana tuna hasira, tumetoka Zambia, tumetoa suluhu, afu tuje kwenye ligi tufungwe au tutoe suluhu, ambacho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo mmeingia na hasira za Ndola.
Tuna hasira za Ndola. Yaani huyu kama hajakula goli 5, nitafuteni kipindi cha kwanza au cha mwisho ni utasema blaza kweli usema tunapiga sio chini ya goli 5.
Coast huyo?
Coast anakula goli 5.
Coastal Union leo anakula goli 5.
5 tena bila.
Baleke alisema leo ataenda kuandika mabao ya ushindi mwenyewe. Mnakubaliana naye?
Tunakubaliana naye sababu kule Ndola tulivyokuwa tumekwenda alikosa magoli mengi mpaka si wenyewe tuliingia na uchungu. Sababu wale kule Ndola si tulivyokuwa tumesafiri na timu mpaka tumefika kule kama washabiki. Baleke aliokosa zile goli sio goli ya 5. Sasa tumemwambia tunarudi Tanzania. Hii hasira yako nenda kaimalizie kwa Coast, na yeye katuahidi kwamba ataimaliza hasira yake kwa Coastal Union. Tumetoka Ndola na tumefika hapa tena tunaisupport Simba na Baleke tunaendelea kumwambia aliyoyakosa kule asawazishe uwanja.
Wapo ambao wanayasema kwamba Simba na Coast ni baba mmoja mama mmoja, kwa hiyo hawana wasiwasi na mchezo huu, pengine labda hata msipotumia nguvu basi matokeo yapo pale pale. Mnawaambiaje?
Hicho kitu hakuna kwenye mpira, hicho kitu Simba hawana. Simba na Coast si baba mmoja baba mmoja. Sisi tunachohitaji point 3, hatuna shangazi wala mjomba, tunahitaji point 3. Hatuna undugu na Coast wala nini, tunahitaji si point 3 tu, na hatuchezi kindugu ndugu. Sisi tunataka tumfumue yule paka wengine wanaokuja waogope.
Mnamfumua paka wengine wakina nani hao?
Yanga, Azamu akija wote waogope.
Kwa vile mnavyomwona mtani akija uwezo wa kumfumua bado upo.
Tunamfunga tena. Si Simba safari si ya mchezo. Simba safari kila anaokuja atachukua zake.
Wanasema mliwabahatisha tena kwa hatua za puchupuchu ya penati. Safari hii mkikutana nao hamtowapata tena.
Tena Yanga tutamfunga mara zote, tutakutana nazo mara zote safari hii tutamfunga Yanga. Hana uwezo wa kutufunga, alikuwa anatuonea huko kipindi kilichopita, sasa hivi tumejipanga, Yanga tutamfunga mara zote.
Jana amechukua pointi 3 kutoka mikononi mwa Namungo na sasa hivi amerudi pale kileleni akiongoza msimamo wa ligi. Mnamwambiaje?
Tena bahati nzuri mimi nilikuwepo Chamanzi.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo mwanzo mwisho mpaka mpira unaanza mpaka unaisha nilikuwepo.
Dakika 90 zote.
Ndio wanapata. Yaani wale kwanza ndio wanapata goli. Alafu tumewalaumu sana Namungo. Dakika zile za majeruhi kwa nini warudi nyuma? Yaani dakika zile itakiwa wale wa push waende mbele, ilikuwa suluhu ile. Sababu ukirudi nyuma mwenzako anakushambulia na kufunga. Kwa hiyo yani tumewalaumu sana, ilikuwa suluhu ile, tia maji tia maji ilikuwa suluhu.
Kwa hiyo mtani jana hakupaswa kupata pointi moja kutoka mikononi mwa Namungo.
Kupaswa Namungo ndo alikuwa anapaswa kushinda. Hamna kitu, makelele kelele tu mengi.
Wanasema wamemwonea huruma kutokana na matatizo aliyopata kabla ya mchezo wake, lakini atakayekuja mchezo ujao tano zipo pale pale.
Tena washukuru wale wamepata matatizo, wamecheza na fikira, washabiki wao wamefariki na wamepata ajali. Namungo kama washabiki wao wasingefariki wale wala wasingekuwa na mawazo, Yanga alikuwa anachezea.
Kwa hiyo machangamoto za msiba na maajali
Na mawazo, ajali imewachanganya wachezaji mpaka wamekuja kufungwa dakika za mwisho, lakini kama wasingepata matatizo walikuwa wanafungwa Yanga.
Matumaini yapoje wana Lunyasi, wana Simba katika kuingiza miguu yote katika kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika? Matumaini yapoje? Maana yanazungumzwa kwamba mnyama safari hii pengine labda ataenda kusikia tu kwenye kideo kufuzu hatua ya makundi.
Da, tunafuzu. Uzuri zaidi nilisafiri mwenyewe kwenda Ndola, Zambia, nimekaa siku 4 na timu, washabiki tulifika salama na tuliingia, si tulitawala Zambia kwa kweli. Yaani nimekwenda salama na nimerudi salama Zambia, na nakwambia mimi nakuhakikishia hawana uwezo wa kutufunga wale. Hapa Tanzania hawana uwezo na hawana uwezo wa kutufunga, na sisi tunafuzu.
Power Dynamo
Sababu kwanza tunawajua, tumewaona mpira wao, hawana uwezo wa kutufunga. Sisi hapa Tanzania tunawafunga wale. Tena bila wasiwasi. Yaani washabiki wa Simba waondoe shaka kabisa. Wana zile chuma tulizowakosa kule ndio watakuja kuzipata hapa.
Wanakuja na taswira ya 2 kwa 2, maana bado mnaendelea kutafutana. Mtafutano ni mkubwa.
Kabla hawajakaa sawa wale paka half time washakula tatu.
Half time.
Na kuhakikishia hilo. Yaani hawana chochote wale. Ningekuwa nimesimuliwa sawa, lakini nimekwenda mwenyewe na nimewaona mwenyewe.
Dakika 45 tatu, dakika 45 zingine
mbili, biashara imeisha.
Magoli matano ndani ya
Tunafuzu, tunaondoka, tunamsubiri mwingine.
Naam, bado tupo Uhuru, bado tunayezungumza ile yote ya kimichezo, bado tunauzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Mambo vipi?
Poa poa sana, mambo vipi?
Uko fresh?
Alhamdulillah, usijue.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa kwa sababu sisi wana Simba ndo kaida yetu, huwa tunaingia kidogo kama tuko chini, lakini jasho likianza kutoka tunakuwa moto sana mpaka watu wanakimbiana.
Wanasema Simba bwana leo wamepooza au wana wasiwasi, hawana mategemeo.
Hatuna wasiwasi, Simba bado tunakumbuka kile kilichotokea Zambia kile, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kuondoka na magoli 6 mpaka 7, lakini kuna kitu kidogo kikatokea kikatufanya kidogo tumekuwa nyuma, lakini leo tumekuja kuondoa ule unyonge kama yale yaliyotokea Zambia tumeachana nayo. Sasa leo tumekuja Uhuru hapa zaidi ya Coastal Union, tumekuja kufanya kazi na nakuahidi dadangu hapa Coastal leo wanaweza kaondoka na mvua ya magoli.
Hasira za Ndola mnakuja kummalizia Coastal Union. Imekaje?
Nakaa vizuri kwa sababu baada ya mechi nadhani tunarudiana tena na Power Dynamo. Sasa lazima tuoneshe makucha yetu hapa ili mechi inayokuja tukafanye vizuri. Ukijitengenezea morali mapema hapa katika mechi ya leo, mechi inayokuja tukienda kucheza Chamazi tunakuwa tupo katika sehemu nzuri. Kwa hiyo leo tunakuja ndugu, sawa kweli Coastal Union ni ndugu yetu, kusema kweli tunamheshimu. Ni ndugu yetu tena tunampenda sana ndugu yetu kipenzi, lakini katika mechi hii leo atatusamee na lazima tumfunge goli nyingi ili sisi nyoyo zetu zifurahi bwana.
Kwa hiyo hii ndio inaenda kuwa salamu tosha kwa Power Dynamo katika mchezo wake wa marudiano.
Power Dynamo wenyewe wanajua kama shughuli hapa Dar es Salaam haiwezi kuwa shughuli ndogo. Yaani shughuli ya mechi ya marudiano haiwezi kuwa shughuli ya mtoto, lazima itakuwa ni shughuli ya harusi, yani watu wazima wanaoana. Umeelewa eh? Kwa hiyo hao waje. Hii leo mechi ya Coast ni mechi kidogo ya unajua kama vile tunakwenda kupasha mili moto. Lakini sisi tunajua lengo letu Simba kwenda makundi. Kwa hiyo Power Dynamo atatusamee sana. Yaani akija mvua ya magoli iko pale pale.
Wanasema pointi chukueni, lakini katika hatua ya kutengeneza magoli mengi zaidi waachieni wao. Watani wameyazungumza hayo maneno haswa pale walipomaliza mchezo wao siku ya jana.
Sasa wanasema hivyo ndio kwanza tuna mzunguko wa tatu katika ligi kweli. Mzunguko wa kwanza kashinda goli 5, mzunguko wa kwanza kashinda 5, mzunguko wa pili kashinda goli 5, mzunguko wa tatu anahamia kwenye gesi.
Wamesema alimuonea huruma tu Namungo.
Muone huruma wapi bwana? Muone huruma, mbona mipira alikuwa anapiga golini kipa anacheza? Kuna huruma mipira unapaisha, ukifika golini unapaisha. Ukifika hiyo ndio kumuonea huruma mtu. Lakini sio unafika golini mipira unapiga goli kipa, golikipa anacheza ndio muone huruma. Umeona unasema tu jana upepo wao ulikata, uwezo wao ulikuwa yani walikuwa hawako vizuri kazini. Silikuwa sio siku nzuri kazini jana, Namungo alikuwa siku nzuri kazini, wakapata goli kimoja dakika za mwisho kwa kuvuta machozi na wenyewe wameona kama jana Mungu walikuwa bora zaidi yao.
Kwa hiyo unataka kuambia ile safari yao ya kugawa dozi ya magoli 5 imeishia kwa KMC na JKT peke yao?
Inawezekana kwa sababu baada ya mechi hii kuna mechi moja wanacheza tena Chamazi, mechi inayofuatia wanakwenda kucheza na kiboko yao kule. Unajua kiboko yao wanakwenda Mbarali kule.
Nane.
Sasa kule Mbarali
F.
ambayo mwaka jana UF kitumbua chao walikitia mchanga.
Mogo maji wale.
Sawa sawa, najua atakwenda na masira masira yao, lakini hao masira yao sasa ndio atawaponza. Yaani bora waende kama wanavyocheza mechi zao Dar es Salaam, lakini wakienda kule Mbarali na masira masira yao wanakwenda kupasuka, afu mnyama anamwona yule kileleni pale juu.
Wanasema wakumzuia katika safari yao hii hawajamuona, wote wanafanya marudio, labda Kitayosce na Mashujaa ndo wanawahofi.
Waongo, wanamjua Kibu Denis Mkandaji. Wanaokiongea hivyo juu ni waongo. Yaani Kibu D Mkandaji wanamjua. Na sio kama wanachokizungumza wakijui da wanajua wanachokizungumza kama tusi tunaongea hivi, lakini wakiangalia Simba Sports kuna mtu mmoja anaitwa Kibu D Mkandaji, yani kila wakimkumbuka yani yule mtu dai, yani roho yao yani wanakuwa watu fulani hivi, yani kama wale hawana huzuni, wana huzuni huzuni fulani, hawana furaha yani. Alafu tumuongezea na Luis Miquissone juu. Sasa kwa hiyo shughuli itakuwa ni shughuli itakuwa mwaka huu. Sita tano hapo. Mbona wataomba kuondoka na viatu?
Tukutane baadaye.
Haya, inshallah.
Zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.